Kamati ya Seneti kuhusu usalama wa kitaifa imelazimika kuahirisha ziara yake katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Nakuru baada ya maafisa wa usalama katika eneo hilo kukataa kuandamana nao wakisema walikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao. Ziara hiyo ilikuwa inalenga kufuatilia kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo pamoja na kuangazia mateso ya wakazi ambao walilazimika kuhama kutokana na kuongezeka kwa maji ya Ziwa Nakuru. Mwanahabari Christine Nyamweya anaarifu zaidi.
Ilikuwa inatarajiwa kuwa ziara muhimu ya uchunguzi, maseneta wakifika Nakuru kutafuta majibu kuhusu kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo na mateso ya wakazi mamia waliopoteza makao yao kutokana na kuongezeka kwa maji ya Ziwa Nakuru. Lakini ziara hiyo iliyopangwa katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Nakuru haikufanyika.
Kwa saa zingine.
Turudi nyuma kiasi.
Kamati ya Seneti kuhusu usalama wa kitaifa, ulinzi na mahusiano ya kigeni ilituma zaidi ya saa 3 katika afisa ya kamishna wa kaunti ya Nakuru wakifanya mazungumzo marefu na maafisa wa usalama ambao baadaye walikataa kuandamana nao kutembelea maeneo yaliyokuwa yamelengwa. Kamati hiyo ilikuwa imepangwa kutembelea maeneo ya Parkview, Nakuru Mashariki na Manyani Nakuru Magharibi, maeneo ambapo Brian Odhiambo anadaiwa kutekwa nyara tarehe 18 Januari mwaka huu.
The policemen out of nowhere started raising insecurity concerns, claiming that the community members in Nakuru Town West, in Parkview, in Parut, were planning to cause chaos. Something that we know and we believe would not have happened.
In fact, to us, the appearance of the Senate at that place would have been a healing process. But now when they are left without communication, it brings more questions than answers.
Kamati ya Seneti bado haijatangaza tarehe mpya ya kutembelea maeneo hayo, lakini kwa familia ya Brian Odhiambo aliyepotea na wakazi waliolazimika kuhama, subira ya kupata majibu bado inaendelea. Christine Nyamweya, KTN.